It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SnS, na hii ni Fuse Ndinga. Ford Ranger, Hilux, mjipange kwa sababu there is a new player in town. Kia Tasman.
Kia, movement that inspires.
Nilichopenda kuhusu hii gari ni kwamba hawaja copy the competition, hawajaiga. Hivi ukiangalia design yake inafanana fanana na nini? Nevertheless, ni design ambayo kuna kitu kinaitwa acquired taste. Wapo ambao wataipenda na wapo ambao hawatoielewa, ila imekuja na identity yake tofauti. Na snapshot ni kwamba ina engine models mbili, kuna ya petroli na kuna ya diesel. Ina transmission aina mbili, ina 6 speed manual lakini ina 8 speed auto. Chini front ina double wishbone na nyuma ina axle na inatumia leaf spring. Kuna single cabin na kuna double cabin. Na hata setup yake ya nyuma inakuja kwa aina mbili, inakuja kwa ya kikazi au inakuja kwa semi luxury. Ila ndani ukiingia ni kama vile kwa kwenye luxury SUV. Ina screen tatu. It looks very comfortable, inaonekana iko comfortable kinyama. First impression, nini maoni yako mwana Fuse? Tukutane kwenye comment section.